Sasa hata DJ anakuja anakuambia, "Hey, Bosi Ruge amesema hai hiyo nyimbo yako isiguswe."
Oh, okay. So vile
Sasa ukisikia huko, ukisikia, unajua imesambaa. Sana DJ si ni DJ ni wale wale tu.
Kwa Sheng tunasemaga Ruge alikuwa mtiaji. Ruge alikuwa mrazi. Sasa si uchawi ilifanya mkakuwa na industry kubwa kushinda yetu, 'cause wakati mwingine hapa Kenya tulikuwa bigger, much bigger than TZ.
Hakuna. Of course I know.
Then mkakuja mkatupita.
Kwanza nikitaja hizo enzi za kina Nameless hizo, ai, kulikuwa kubaya. Enzi za kina Mlanguzi. We. Hey. Kwanza unajua nyinyi mlikuwa mbele already. Sasa unajua Wakenya ni wazuri sana kwenye kufanya kitu kiwe kikubwa na mbio sana na dakika 2.
Kiwe kikubwa.
Kwanza ni kama mnasupportigi kila kitu mkitaka kiende. Unaweza sema kama mmepigiana simu. Kwa wasikia kina
Kleptomaniacs.
Kleptomania.
Kleptomaniacs, klepto, yeah.
Akina Nyashinski.
Hao jamani nilipiga nao show nani UK. Hey. Tulipelekana. My friend. Ngafika hapo kwanza mimi ngasema sasa. Kwanza niliingiza baridi lakini ngasema watanijua.
Au ndio alianza kwanza.
Ilikuwa ni Madaraka Day.
Yeah.
Unajua hizo. Sasa tukaalikwa hapo na nini na nini na nini. We. Kleptomania. Ngasema leo leo leo. Leo ni ile siku. Mungu naye ni nani? Ile saa mic ilishikwa ikafagilia. Siku ukiwatafuta watakupa story. Kuliharibika tu hivyo. Kulikuwa kubaya zaidi. So hiyo kitambo hizo hao watu wa hizo enzi hizo.
Yeah.
Ilikuwa kubaya kina Isa. Hai. Wewe unajua industry ilikuwa.
Yeah, najua.
Lakini kitu kimoja ambacho na ningeomba, na kwa kweli I'm so humble to say this, kwa wanamuziki wa Kenya wanisikilize na wanisikilize vizuri sana.
Yeah.
Mimi ningeshauri ile tu kwa shauri, sio kwa siwaelekezi. Na hata napenda sana huyu rafiki yangu Jaguar, bwana naibu waziri, si ndio uko kwa hiyo wizara, kama anaweza na waziri mkuu, waziri muhusika, kuwakusanya na kujaribu kuwa lecture kidogo wa wasanii hawa ambao wako saa hii, wapunguze kidogo ukali wa maneno kwenye nyimbo zao.
Yeah. Oh, okay.
Muziki wa Kenya ni mzuri sana. Kwanza you guys mnajua kwenda na biti mzito. Unajua unasikia mtu kama Khaligraph, shika mic vile anakuwa mzito, unaweza sema ni 50 Cent. Unaona? Hizo nazo ameweza. Acha tusiongelee hata Tanzania. Hiyo nayo yuko anapasua.
Yeah.
So ile nini morali wako nayo, wanipunguzie tu matusi kwenye nyimbo zao.
Oh, okay.
Kenya mtakuwa mmeweza. Sisi melody iko anyway, melody hapo Tanzania msisogee. Lakini ile morali ya Mkenya. Nataka niulize kitu kimoja. Unajua napenda kutoa mfano wa Jaguar kwa sababu Jaguar ni rafiki yangu.
Yeah.
Okay.
So sipendi kutolea mtu mwingine mfano aje aone kama nimemgeuza mbuzi wa kafara, hapana. Lakini na uwezo wa kumwongelea Jaguar because tunajuana. Jaguar, wakati unaimba kigeugeu, unaimba nini? Mbona hiyo usiambie hao wasanii wa sasa hivi angalau waimbe kama hivyo tu? Yaani waimbe vitu vinafanana na hiyo kaadabu kidogo. Because unaweza sikiliza muziki ingine ya Mkenya, kama ni TV ikabidi utoe sauti kama umekaa na watoto. Au kama watoto wako hapo. Yaani kuna mawili.
Yeah.
Mzazi unyanyuke au watoto wanyanyuke ndio msikilize hiyo nyimbo. We, maneno ni makali bwana. Tanzania hiyo Samia angekuweka ndani asubuhi kabla jogoo hajanya. Ai wewe.
We. Hiyo nadhani kidogo inaweza ikawa unasikia mara anasema nyimbo za nini, nyimbo za Wakenya ni kama hazipigwi sana, nini especially kwa radio na TV. Lakini ukija upande wa pili ukisikiliza unasema yenyewe huyo presenter atapiga hii nyimbo, kibarua atakuwa nacho kweli? Kitambo kipindi kiishe naye alishaandikiwa notice. Toka kama ulienda. Unaona? Kwa zina maneno mengine makali, makali. Punguza ukali kidogo. Ai, music ya Kenya. Alafu haina mambo, hata hazina kiki kama za Tanzania. Huyu Mkenya akitoa nyimbo kuna ametoa na unaisikia. Ukiangalia nyimbo watu kama Sauti Sol. Hawa watu huwezi walalamikia. Cause angalau wanafikiria nini wanataka kuimba. Unaona? Sikiliza nyimbo za Prezo. Yule si ni hardcore? Za kina Jua Kali. Si ni mahardcore kabisa wale. Lakini huwezi kuta ameimba kitu ambaye hata yeye mwenyewe anaogopa kusikia.
Yeah.
Hapana. So ningeomba ma giant wajaribu kidogo kufundisha hata hao wengine. Unajua nayo, unajua shida ni wanamuziki wa siku hizi. Ukitaka hata kumwambia kitu ataona kama we ni wa zamani unaniambia nini? Unaona? Lakini ukikuta mtu kama Wyre anaweza kuambia akakuadvise kitu mzuri. Sikiliza tu, chukua alafu uende uchanganye na zako, unaweza toa nyimbo mzuri sana. Kuna mwanamuziki huyu Otile.
Yeah.
Yuko sawa.
Yeah, Otile ako sawa.
Otile Hudhurungi.
Yako sawa. Unajua mimi naongea ile na roho yangu. Hiyo siongea hata kama Mr. Nice, naongea kama shabiki sasa.
Yeah, yeah.
Tusimbe vitu ambavyo vitakwaza. Kuna vitu hata ukiwa umekaa hapa, tuseme sasa ni wazazi wangu wamekuja wamekaa hapo na nyimbo inaimba pale. Mpaka mimi mwenyewe nasikia aibu, sijui nisime
Yeah, yeah.
au iendelee, sijui nifanye naongea na simu niende nje mpaka iishe. Unaona kitu kama hicho. So lakini kwa upande mwingine Kenya industry iko juu vizuri sana. So tusilaumu sana mashabiki, tusilaumu media, tujilaumu sisi wenyewe wanamuziki kwamba je, tunaimbaga nyimbo zinafaa kuchezwa au ni zile nyimbo za mpaka zipatane na walevi kwa klabu. Kuna nyimbo tu itabidi usikilizie kwa klabu na uiache hapo kwa klabu. Sasa nyimbo za kusikilizia kwa klabu na kuacha kwa klabu, hizo hakuna mahali unaweza songa. Kwa hiyo hiyo ni ushauri wangu kwa music industry ya upande wa Kenya.
Yeah.
Maneno makali tu yapungue.
Yeah.
Lakini nyimbo ziko na wasanii wako wakubwa tena wanatambulika sana na tunawaheshimu. Najua wanaheshimika sana na mimi pia nawaheshimu. Wakipunguza ukali kidogo wa maneno, sio wote wale, unaona.
Yeah, yeah.
Tunaweza unajua Kenya ikifanikiwa kimziki ndio hata Tanzania inafanikiwa. Ikienda chini hata Tanzania inaenda chini. Yaani ile morali kunakuwa hakuna.
Yeah. Okay, okay.
Yeah.
Lakini sasa nishasikia pia Wakenya wakijitetea wakisema kuwa nyimbo nyingi za Tanzania ni chafu, ni vile tu hatuelewi lugha. So unapata kitu kama ilikuwa ni Baikoko. Baikoko ile ya ilikuwa ni Diamond na anaitwa nani tena? Ni Diamond na Mbosso. Ilikuwa inasemekana kuwa kuna pahali I think Mbosso usemaga cheza na rungu uite wazungu. Unajua kitu kama hiyo.
Sasa unajua
So ukicheza na rungu utaita wazungu. Yeah.
sasa kitu naweza mali tunashindwa kuwakamatia.
Yeah.
Cheza na rungu uite wazungu.
Yeah.
Cheza na rungu. Rungu ni nini? Rungu hazirungu. Vile mimi naye tunaelewa. Sio itategemea na wewe kichwa yako inafikiria nini.
Yeah.
Lakini ukimpeleka kwa koti kwa sheria atakwambia rungu hazirungu. Unaona?
Yeah.
Hakusema kila anatarajia kusema. Ndio anasema hiyo lugha fiche inaweza kuwa inasaidia kuliko ile kuongea kabisa.
Yeah.
Unaona? Yeah, nyimbo zingine zinaimbwa unakuta kumeimbwa vitu vya 1 2 3. But angalau fanya basi angalau watoto na watu wengine angalau waisikilize wakielewa vile iko. Kama kuna mtu ataenda deep, huyo nao ameenda kivyake.
Yeah, yeah, yeah. Okay. Okay, 'cause hiyo ndio kitu niko na nini. So niko nakuuliza Kwani unafikiria mlikuja mkatupita kama Tanzania? 'Cause kuna wakati ile Kenya ilikuwaga, hata nyinyi wenyewe mkikuja Kenya mko unasema hii industry ya Kenya ni kubwa.
Ilikuwa ni kubwa hata mpaka saa hii.
Ikakuja mkatupita kabisa. Saizi ndio tunajaribu kung'ang'ana kurudi, na tunajaribu sana, but mlitupita.
Yeah.
Mlitupitaje?
Nadhani kitu mimi naona kwanza Wakenya wengi ni wafanya biashara.
Yeah.
Hiyo nao na wasifu. So utagundua na utaona wanamuziki wengi sana wa Kenya waliingia biashara. Walipopata kidogo waliinvest. Na wakaendelea na mambo yao. Ndio kitu nadhani dunia inafanya.
Yeah.
Ukiona kama kina Gidigidi Maji Maji, kina nani, wengi wa vitu kama hizo. Unaweza pata kitu nataka kuongea. Au ukiona kama Sauti Sol na sasa hivi wana invest. Kwa hiyo soon utasikia nao kwamba yenyewe. Unaona vitu kama hivyo. So hawakuwa watumwa. Hawajakuwa sana watumwa. Lakini ukiangalia mziki wa Tanzania sasa hivi in general wasanii wengi wamekuwa watumwa wa mziki. Si nimekuambia imefika mahali unakuta watu wanaimba kila saa, sio hata kila siku tena, kila saa.
Yeah.
Hiyo ni utumwa. Hiyo ni kuwa slave wa kazi yako.
Yeah.
Yaani kazi ndio imekukalia kichwani hata hujaweza kuikalia. So nadhani si kupitwa, pia malengo.
Yeah.
Malengo ya Mkenya huenda yamekuwa tofauti na malengo ya Mtanzania.
Mtanzania.
Lakini industry ya Kenya bado iko na hakuna mahali tumepitana sana, hapana. Kitu kingine kimetusaidia sana kututambulisha kwingineko kwa haraka ni ile lugha tunayotumia. Unajua si hutumia Kiswahili pase. So tunakuaga too different.
Yeah.
Kitu ambacho ndio hicho hicho kimefanya Mkongo tumuone ndio giant wa hii Afrika na muziki. Kwa sababu wao huimba Kikongo tu.
Yeah.
Mm.
Unaona? Hata hiyo Kifaransa ni siku hizi tu kidogo kidogo, lakini Lingala wao ndo. Sasa wewe tunakuja hapa tunakata rumba ya Koffi Olomide na hatujui nini anatuimbia, huenda hata saa ingine anatutukanaga.
Mm.
Unaona? Wamekuwa ni wao. So ukienda Tanzania utakuta ni Kiswahili tu ndio inatembea hapo. So hata umlete mzungu atataka kusikia Kiswahili kwa sababu anasikia kitu different. Lakini sasa ukiniambia nianze kuimba Kiingereza niende nikutane
Chris Brown.
na Chris Brown, masikio yangu nitaingiza wapi mimi? Siuoni tena nitatupwa kwa shimo.
Mm.
Yeah.
Kwa naye wazungu wenzetu wa huko hawako tayari ufanye kitu wao wanafanya. So mimi nikifika majuu nilikuwa naenda is like naona kabisa hawa wazungu wamejaa. Kwa mfano German walijaa huko Berlin, lakini nikagundua it was like labda wanakuja kuangalia huyu mtu mweusi nini anatuimbia. Yaani wanakuja kunishangaa.
Yeah.
Si ndio? Lakini unajua wakati wanakuja kunishangaa ndo mimi nimefanya show.
Yeah.
So vitu kama hivyo. Pia lugha imetubeba Tanzania.
Yeah, Kiswahili.
Hiyo Kiswahili tumeweza kuiendanisha vizuri na hiyo muziki. Hizo ndo tofauti ambazo kwa upande wangu mimi kidogo naziona.
Oh, okay. Oh, 'cause
Japo sina uhakika nazo sana, lakini at least nimeweza kuelezea kidogo tu.
Yeah.
Kama zina make sense, sawa.
So hii nini, hii miaka yote unasema haukuacha mziki, si ndio?
Yeah.
Inamaanisha umekuwa ukiperform,
Yeah. Nimekuwa na performance hapa na pale.
yeah. Yeah.
Yeah.
So umekuwa ukiperform wapi mostly? Up Kenya, Tanzania yenyewe?
No. Mi ni shows tu. By the way, wacha nikwambie Tanzania na zaidi ya miaka 10 sijai perform mahali.
Yeah. Oh, okay.
Kabisa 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 kabisa.
Kwa nini?
Maamuzi. Yeah. Wacha siku nikitaka kuperform wajue Mr. Nice and I will perform. Yeah. So nimekuwa sana Kenya. Kenya nayo nimezunguka. Sana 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 sana.
Okay.
Na show nyingi za nje, Rwanda, wapi, Congo hivyo, yeah. Nikaja nikawa nilirudi Denmark. Nikapiga show hapo kama miezi 3.
Yeah.
Karudi.
Hiyo ni?
Hivyo tu, hapa kule hapa kule hapa kule. Yeah. Alafu unajua tena hapo katikati tena hiyo corona ilivyokuja uwe.
Yeah, ikamaliza kila kitu.
Unajua industry yote ilienda chini. Kwa mfano wanamuziki Ai, ni kung'ang'ana wameng'ang'ana. Ukiona yule yuko saa hii, ujue naye amejitahidi.
Yeah.
Ilituweka chini sana. Yeah.
Oh.
Lakini tunashukuru Mungu, mambo yanarudi tu pole pole. Yeah.
Na nini hii issue ya Tanzania umeitaja mara kadhaa, sa lazima nikuulize. 'Cause nakumbuka ukisema kuna kitu umesema mara kadhaa, unasema kuwa Wakenya kama wanakupenda wanakupenda. Alafu ni kama unasema ni kama Watanzania wanaweza kuwa wanakupenda lakini hawakupendi. Mbona una feel hivyo mpaka ile inafika level uko like sitaki kuperform Tanzania?
Siwezi jua sana, lakini kama na roho yangu tu inakataa. Maybe sometimes the way they treat me, you know, sioni kama ile heshima nilistahili kupewa kama nimepewa. So nimeona kama napewa kwingine. Yeah, something like that.
Yeah.
Siwezi ongelea sana, lakini ni kama huenda mimi binafsi nahisi hivyo. So nikaona tu, si wacha niegemee ile upande, naona labda kama kuna ile roho, ni kama wananitizama zaidi. Pia labda nitafute biashara zangu hapo, vitu kama hivyo. Yeah.
Okay. 'Cause huku pia Wakenya tunatetaga kuwa Wakenya hatupendi Wakenya. Like Wakenya sisi tunapenda sana hata nyimbo za Tanzania utapata kuwa the most streams za ma artist wakubwa wa Tanzania zinatoka Kenya.
Yeah.
Like Diamond, streams zake mingi kabisa za YouTube ni kutoka Kenya. Rayvanny, Zuchu, hata Mario, unaona?
Okay. Yeah.
Like wote ni hapa. Hiyo niko sure hiyo ngoma ya mmefanya na Mario, watu wengi wameiona ni wa Kenya.
Yeah. Yeah, of course.
Sasa
Imepika haraka sana upande huu.
so wani
So unajua ni vile huenda naweza nikashindwa kujieleza vizuri, lakini unaona hata wewe unajibu tu hilo swali. Ni vile pia mapokeo ya Wakenya yanatufanya uone pa kukimbilia ni wapi.
Yeah.
Yeah. So tunajipata kwamba Tanzania lazima iendelee kuwa Tanzania kwa sababu ni nchi yangu. Yeah. Lakini kama ni kibarua, si nitafute kwingine tu. Mbona kama hata Wakenya wanakuja Tanzania wanafanya kazi, na mimi sinaweza kuja Kenya nikatafuta kakibarua pia. As long as wananipokea na heshimu sheria za nchi, na kaa nao vizuri. Yeah. Na nikipata bado tu nitaenda kukula nyumbani Tanzania, sitawanyima.
Yeah.
Vitu kama hivyo. So kwa hiyo saa ingine mtu unaangalia ni wapi utajitetea. Unajitetea na upande gani ambao unaweza kuwa unakusaidia. So sio kama nawachukia Tanzania, lakini pia na mimi lazima nijiangalie kwamba naweza saidika upande upi sana.
Yeah, yeah. Yeah.
Yeah.
So kusikile najaribu kuelewa ni nini ilifanya ukaanza kuhisi ni kama haupati ile heshima unafaa kupewa. Kwa sisi najua tukiwa nje, tukiwa hapa Kenya tukiangalia tulikuwa tunaona Mr. Nice ni msanii mkubwa sana kutoka Tanzania. Ndiye afike hiyo level ya Tanzania lazima kuwa amekubalika Tanzania ndio. So jua lazima ukubalike kwenyu ndio ukubalike kwingine, si ndio?
Okay.
So mimi naona ni kama
Mi sijui sana. Lakini kuna vile ilifika tu mahali nikaona kama nashushiwa heshima yangu kama Mr. Nice. Na unaona nisingeweza pigana. Unaelewa? Nisingeweza kupigana na siwezi. Nikaona sinijiweke kando.
Yeah.
Yeah, unajua mtu mwerevu ni yule anakaa kimya. Mtu wa maneno mengi ujue huyo hakuna kitu. Unakaa tu kimya unasema yenyewe maybe time will tell, na watakuja kugundua kwamba huyu mtu ni kama tulikuwa tunampoteza wakati alikuwa ni mtu hitajika.
Yeah.
So vitu kama hivyo.
Oh.
Yeah. So mi niko tu sawa. Niko sawa kabisa. Na situation yenyewe imekuwa na ile ambayo iko sahi. Mi niko sawa, niko na furaha. Mi Watanzania wote nawapenda sana na sichukiani na mtu. Na sinaga story na mtu. Na ndo maana hata sinaga maswali mengi na mtu. Na huwezi nipata hata nikijaribu kusema hivi hivi hivi, hapana. Mimi ni mtu mkimya sana, ni mtu kwanza sipendi maneno. And that's why ukiangalia hata interview zangu ni za kuhesabu. Mimi huwezi kuinterview bure.
Yeah, najua.
Mimi kitambo ni interview my friend, ni lazima nitake.
Yeah.
Siwezi kuja hapa nianze eti lazima nionekane nimekuwa interviewed na whatever na vitu kama hivyo, na wakati sina cha kuongea cha maana.
Yeah.
Unajua kuna mtu tu yuko tayari yani aonekane tu kwamba yuko hapa leo, yuko pale kesho. Mimi siko hivyo. So huwezi nipata Kwenye maneno maneno mengi. Hapana. Mi hata iwe TV iwe nini, kuni interview mpaka yenyewe niwe na sababu ya kwa nini unani interview.
Yeah. Okay.
So sipendage maneno mengi. Ndio maana nikasema kama Tanzania ni nyumbani, basi hata Kenya ni nyumbani pia.
Yeah.
Naweza kwenda pale nitulie, nikae kidogo nini, narudi Tanzania nakaa kidogo, maisha yangu yanaendelea tu vizuri. Yeah.
So hapa Kenya uko na nyumba?
Ni mimi naishi Syokimau hapo Beijing Road. Yeah.
Alafu Tanzania pia kuna ingine?
Sasa huko unajua huko ndo kulijengwa.
Oh.
Huko wala usiwaze. Huko sasa huko ni mambo mbaya. Ni kama alivyokuambia tu, maisha yangu pembeni na muziki sipendi kuiongelea sana. Yeah. Kwa sababu watu wengi walinijua kupitia muziki.
Yeah.
So na nadhani wanapenda kujua Mr. Nice kuhusu muziki.
Yeah.
Lakini hata niwaambie nina Range Rover na nini, wanaambia hizo ni zako. Si tunataka kujua muziki. Kunaendaje, kumefikia wapi, kuna nini. Unaona vitu kama hivyo. Lakini nikianza kusema hapa sijui nini na magari 100, nina nyumba 10 na hivi, kwa mtu mwelewa atasema hizo zinatuhusu nini?
Yeah.
Hiyo sio kilichotufanya tukujue. Hivyo vitu kila mtu anavyo.
Yeah.
Unaona? So mimi napendaga kuambia watu niulize kuhusu muziki.
Muziki.
Kuhusu ile career ambayo ilikufanya ukanijua. Hiyo tutaweza saidiana. Lakini ukiniambia jana tulikuona klabu, meza imechafuka. Sasa ulitaka aje isafishwe? Si meza lazima ichafuke bwana. Vitu kama hivyo. Unajua kuna vitu vingine. Mimi nimekuaga na rafiki yangu mmoja Mkenya. Aliniambia Wakenya hawataki story zako. Wao wanatakaga kile walichokufanya wakujulie, wakujue, na hicho ndio kitu wanataka kusikiliza. Either you are broke or not, hiyo haiwahusu. Hiyo wewe wanataka kama ni mziki, kuja uchape mziki, ukimaliza wewe enda mahali umetoka utajua mwenyewe.
Yeah.
Hivyo. Unaona? Lakini hii mambo ya kukaa unauliza mtu analalaje, anaamkaje, anafanya nini mpaka unashindwa, ai kwani hiyo sio kitu ilifanya unijue. Mimi umenijua after nimekuwa Mr. Nice. Before Mr. Nice hujamjua, ulikuwa umjui tu.
Yeah, yeah.
So tuanzie pale ambapo ulijua huyu ni Mr. Nice. Itakuwa mzuri.
Yeah, yeah.
Hatutasumbuana.
Okay. Na nini, tukiongea kuhusu muziki, una plan kuendelea kurecord?
Yeah. Yeah, of course na record. Na so far unajua niko na studio pia.
Yeah.
Niko na studio hapa.
Kenya na Oh, okay.
Hapa Kenya niko na studio. So najifanyia mambo yangu, pia nasaidia upcomings. Unajua sio wote wako na uwezo. Yule ananifikia naweza msaidia kwa kiwango changu.
Yeah.
Uzuri na ubaya wangu ni vile siwezi tangaza. Unajua ukitaka kumsaidia mtu sio mpaka umwanike.
Yeah, yeah.
Mwache yeye huko mbele mbele, huenda ndo atakumbuka. Fulani aliwahi kunisaidia. So niko na studio na inafanya kazi. Nawakaribisha wasanii wote wale ambao wanapenda kufanya kazi na Mr. Nice. Mi niko, sina maneno.
Yeah, yeah.
Lakini lazima tuelewane. Tuone kama tunasoma page moja ndo tunafanya kazi. Na nawaheshimu wasanii wote wa Kenya. Na kitu natapenda kuambia kwamba hakunaga msanii mkubwa wala msanii mdogo, kwa sababu kitu anachoimba Mr. Nice hakuna mwingine anaweza kukiimba, na kitu anachoimba msanii mwingine hakuna mtu anaweza kukiimba.
Yeah. Huo msanii mwingine.
Kwa hiyo kila msanii ni msanii. Swala la kwamba huyu ameshine, huyu bado hajashine ni it's all about time.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii, tuheshimu, tuangalie mashairi yetu, mambo yaendelee. Mimi nafurahi nikiona kuna wasanii wakubwa sasa hivi ambao wamekuja after mimi, kwa sababu hao ndo wanafanya muziki uendelee kuwa.
Okay. Yeah.
Unaona? Kama ningekuwa ni mimi peke yangu tu au ni sisi wa kizazi kile peke yetu tu, ingekuwaje?
Yeah, yeah.
Tungekuwa hakuna mahali tumeenda. So challenges zipo na kila mtu awe ready kuziface.
Yeah, yeah. Okay. So ni wasanii gani wa bongo unasikiza ukiwa hapa Kenya?
Mimi nasikiliza tu kitu nimekisikia. Lakini msanii ninayemsikiliza ni Mr. Nice.
Yeah. Oh.
Mr. Nice ndo msanii naweza msikiliza.
Sije ngadanganya kuna msanii namsikiliza. Hiyo ni uongo. Ni Mr. Nice ndo namsikiliza.
Okay.
Yeah. Nafurahi pia ndugu yangu, bwana mdogo wangu sana Mario. Alikuja akaniomba, kaka, kuna nyimbo yako moja 1 2 3 na naomba lazima na wewe uwepo humo.
Yeah. Yeah.
Vitu kama hivyo ndo vitu naweza ongelea. Kwamba kuna nani zangu bado, nyayo zangu bado ziko, zinaheshimiwa, unaona. Na nimeona nyimbo kama unavyoona inafanya vizuri.
Yeah.
Nadhani soon tutakuwa tumewawekea video. Na wale mafans wangu naweza ingia kwa Mr. Nice channel ya YouTube, Mr. Nice Official.
Yeah, yeah.
Yeah, tupatane huko. Kuna nyimbo nyingi mpya, kuna gospel, kuna nini. Mimi hupenda Mungu wajua. Sasa nashangaa hata watu wakiniita mchawi.
Yeah, yeah.
Mimi mchawi wangu ni Mungu tu. So kuna vitu vingi viko hapo, wanaweza jionea, wafurahi, wa comment, wakosoe. Yeah, maisha iendelee. Lakini Mr. Nice yule ndo mimi niko hapa.
'Cause I think umetaja mchawi mara mbili, umetaja Freemason.
Yeah.
Nani walikuwa wanasema ni Freemason kwa nini?
I don't know, unajua hizo ni reason zao.
Ama ni vile
Unapokuta watu wame nini? Wanakuambia sasa hivi amenyamaza kwa sababu si ya Freemason alikosea masharti, so wamempunish. Vitu kama hivyo. Sasa unakuwa una hawa huyu, hii nayo inaandikwa.
Oh, walimpunish ndiye akahepa akakuja Kenya.
Sasa ikabidi, sasa unajua Freemason kwani ukiepa ukija Kenya si watakuwa tu. Hiyo si ni chama bwana.
Yeah, yeah.
Ni chama, na kama hicho chama kipo hata ungeenda hapo utakikuta tu. So nikafikiria ngasema hawa, lakini pia ngasema waache waseme ili wasijue kama naenda kushoto ama kulia.
Yeah, yeah.
Hapo sasa unakuwa umeacha tu njia panda. Yule anasema sawa. Yule ataniogopa huenda sawa, hata Mungu alikuwa anataka aniogope pia. Huenda hakutaka niwe naye karibu. Yule ambaye hatawaamini awe upande wangu sawa, huyo tutaendelea kusonga pamoja. Yeah, yeah.
Okay, okay, okay.
Na ngoma zako hapo awali hazikuwa na sijui Mr. Nice featuring, zote ni peke yako.
Yenyewe ulikuwaga peke yako?
Ilikuwa ni strategy ama?
Apart from kuwa ni strategy pia, lakini ni kujiamini.
Yeah.
Ni kujiamini. Unajua wakati naanza kuimba, sikuenda kwa mtu akanifundisha kuimba. Hiyo ilikuwa ni talent yangu. So sikusubiri eti mpaka nimshirikishe mtu fulani ndo ninyanyuke.
Yeah.
Mimi nilinyanyuka peke yangu. Na ndio maana unaonaga nina kiburi ingine haina mpaka. Mimi kama inawezekana nakwambia sawa, kama inawezekana nakwambia sitaki. Kwa sababu hakuna mahali tunadaishana. Na nyimbo zangu zote studio nililipa kwa pesa yangu.
Yeah, yeah.
Mimi nimekuwa na pesa before kuimba.
Yeah.
Mimi nimefanya biashara miaka mingi nikiwa mdogo kabisa. So nilikuwa naenda studio, ni shilingi ngapi? Pesa ni hii. Tukimaliza recording nipe nyimbo yangu, tumemalizana. And that's why kwenye nyimbo zangu zote huwezi sikia hata kuna studio ya mtu imetajwa.
Oh.
Okay, si haukuwa na mafavors mingi.
Yeah, 'cause
Hakuna sijui cha sijui nini nini studio sijui nini nani. Wewe nimekulipa, umeweza nipe kazi yangu.
Sitaji studio yako.
Studio yako kwani ulinirekodia bure?
Yeah, yeah.
Silikulipa bwana.
Oh, okay.
Yeah.
So
So hizo nazo zilikuwa ni moja ya strategy. Kila mtu ana strategy yake kwenye kazi yake. Yeah.
Oh, okay, okay. Na hao watu wale ulifanya nao kazi hizo siku walifilaje vile uliacha tu kufanya ngoma?
Yeah.
'Cause unajua kama sema mimi ni distributor wako na tunatengeneza pesa. 'Cause wakati wewe unajua ukiacha bado ulikuwa unaingiza kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Si hakushindwa huyu mtu maybe kichwa kimeruka. Unajua kama kuna ule msanii kutoka America anaitwa Dave Chappelle.
Yeah.
Aliacha kufanya like comedy. Akaenda South Africa, watu walikuwa na shida, huyu kichwa yake kichwa imeruka.
Iliruka kuliendaje? Hadi maamuzi unakuwaga tu na maamuzi magumu. Na kitu kingine nasema pia ni kujiandaa. Kujiandaa kwamba nitafanya hii kazi, nitafanya hii kazi, ikifika kipindi fulani lazima pia niwe nimeangalia mbele zaidi.
Yeah.
Ndio nimesema usikubali kuwa slave kwa kazi yako.
Yeah. Yeah.
Kazi ikikufanya uwe mtumwa, jua tayari umefeli. Jitahidi sana ifike mahali ambapo unasema hapana, wacha kwanza nipumzike. Lakini ikiwa kwamba lazima ufanye ndo uishi, we ni kufeli, umefeli. Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Kwa sababu itafika mahali Lazima ufanye tu, hata kama ungechoka, hata ungeumwa, ungefanya nini, lazima ufanye hicho ambacho unatakiwa kufanya ndo usurvive.
Mm. Mm. Mm.
Hapana. Lazima uwe na mpangilio kwamba naweza nisifanye pia na bado niendelee kuishi.
Mm. Oh, okay.
Yeah.
Okay.
Hapo ndo hata mtu akikaa na wewe mezani, atakaa naye kwa heshima kwa sababu atajua wewe sio hivi hivi.
Mm.
Sio kwamba lazima ufanye.
Mm.
Yeah.
Oh. 'Cause hii pia nini, kwa saizi tunakaribia kumalizia, eh? Kuna vitu kadhaa ningetaka kuuliza kuhusu. Nili notice kwa 2021 elections, I think, za Tanzania, nili notice wasanii wengi sana walikuwa involved na politics. Ikikuja tu, wacha tuanze na Mwana FA. Mwana FA mnajuana, mshapatana?
Yeah, sana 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 sana.
Mm. So yeye kama minister unaonaje?
Anafanya kazi yake.
Mm.
Unajua mpaka rais kumteua aliangalia mengi pia, background na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Yeah.
Unaona?
Mm, mm, mm.
So tuheshimu.
Mm.
Tuheshimu tu kile ambacho mamlaka imempa.
Yeah.
Na tutamlaumu huko baadaye kama hakutimiza wajibu wake.
Mm, mm.
Lakini for now tumwache afanye kazi yake.
Okay, okay.
Yuko vizuri.
Mm.
Na hiyo mambo ya musician wengi kuwa kwa siasa hiyo kipindi cha election pia nadhani ni maamuzi yao pia.
Mm. Yeah, yeah.
Nimekwambia mimi niko against na siasa.
Mm.
Mi mambo na siasa kidogo nimejiweka kando.
Mm.
Mi hupenda sana amani ya roho yangu.
Mm.
Alafu sipendi kuchafukwa roho.
Mm.
So naonaga nikikaa hivi
Ufikiria juu ya siasa.
mi siasa wacha tu ikae, niwe naitizama tu kwa matangazo huko.
Mm. Mm, mm.
Ili siniletee pia nisigawe mashabiki wangu.
Mm. Yeah, 'cause najua hiyo.
Yeah.
Alafu nini, tuliongea kuhusu Mama Samia, lakini kile sikuuliza ni kuna hii ngoma ulifanya juu ya mamako.
Yeah. Ndio.
Mama bado yuko?
Mamangu alifariki kitambo sana.
Mm. Kabla hiyo ngoma.
Mamangu, yeah. Mamangu alifariki mwaka 2000.
Oh, pole pole. Mm. Mm.
So hiyo ngoma ilikuja after kama
Kumkumbuka.
kumkumbuka, kumpa heshima yake.
Mm.
Yeah.
Baba pia? Ama baba?
Baba pia alifariki, lakini yeye alifariki 2008.
Mm. Mm.
Yeah.
Ile mm.
Lakini pia unajua mimi niliishi na mamangu, sikuishi na babangu.
Mm.
Babangu nilikuja kumjua after hata nimekuwa Mr. Nice anyway.
Okay.
Kulikuwa na mambo 1 2 3 pale, mambo ya familia. Unajua tena hata wazazi wetu pia wamekuwa na shida zao.
Mm, mm. Mm. Mm.
So mimi huheshimu sana mwanamke.
Mm.
Na nimekuwa so proud hapa ninavyoona tumekuwa na rais mwanamke.
Mm.
Unajua Mama Samia Suluhu,
Mm.
tuseme apart from kuwa rais, lakini lazima anatuangalia kama mama anaangalia watoto wake.
Mama.
Yeah.
Mm, mm, mm.
So Mungu ambariki, ampe afya njema,
Mm. Mm.
aendelee kutuongoza vyema, na si yeye na marais wengine wote.
Mm. Mm.
Yeah. Maisha yetu yaendelee.
Oh.
Kama ni shida, shida sio hailetwagi na rais jamani.
Mm.
Shida iko. Shida iko, kikiumana kinaumana tu.
Mm. Mm. Mm.
Kukaa ukilaumu rais, oh hivi ametupeleka hivi, kumekuwa, kumbe hapana, unaweza kukuta hata wewe ndo unapeleka mambo vibaya. Kwa hiyo tunaposema mambo kidogo yamechange, yamekuwa magumu, hata ukiangalia ni dunia nzima, sio Kenya ama Tanzania peke yake.
Mm. Mm.
So tukae tuwe na kuvumiliana.
Mm.
Tuvumiliane, tuendelee kusukuma gurudumu la maisha.
Oh, okay.
Hakuna Saruto atakuja kwa nyumba yako akupatie chakula.
Yeah.
Hiyo ni uongo, kwa haiwezekani.
Mm.
So hebu jaribu kufocus kwenye kuangalia maisha yako, utajisaidiaje na uisaidie Kenya.
Mm. Mm.
Lakini ukisema kwamba eti Kenya ndio inatakiwa ikusaidie, sasa Mkenya ni nani?
Mm.
Si ni wewe mwenyewe tena tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wale viongozi wetu, marais wetu na viongozi wote hata wa upinzani, as long as ni viongozi wetu, tuwape support na tuwape time.
Mm. Yeah.
Tusipende kuwapeleka mbio sana.
Okay.
Vitu vingine vitakuwa vinashindikana.
Yeah.
Mimi namsupport sana rais wangu Mama Samia, na support marais wote wa East Africa, na support na viongozi wote stahiki, wawe wa upinzani wawe wapi, mimi nawaheshimu.
Mm. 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 Mm.
Kitu tu napenda kuambia, tunaomba Linapotokea jambo walitatue kwa weledi na hekima kubwa ili taifa kama taifa lisingie kwa shida.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. Na nini, kuna watu nishasikia wakisema, 'cause unasema wewe ni kama mama ndiye alikuraise, eh?
Yeah.
Nimesikiaga watu wengi sana wakisema kuwa mvulana akiwa raised na mama anakuaga ni mnyonge, anakuwa kuna tabia. Hapa Kenya wanasemaga anakuwa na umama. Wewe unachukuaje hiyo? 'Cause kwangu nasemaga hivi, kuna wanaume wengi pia wamelelewa na wazazi wote wawili, lakini ule mtu alikuwa na interact naye kila siku ni mama. Baba alikuwa either yuko kazini ama yuko kwa ulevi. But wewe unachukuaje watu wakisema kuwa single parents, watu wameraisiwa na single mothers wanakuwaga na umama kwa wingi? Hiyo ni hapa Kenya kuna hiyo saying.
Labda nitaambia tu wafute hiyo kauli kwa sababu kama Mr. Nice anaweza kuja Kenya akajaza kiwanja kizima cha mpira na wote wakasimama wakacheza wakimwangalia, hapo kuna umama kweli? Nakumbuka ni mama ndo alinifanya mpaka Wakenya munijue.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo neno umama waitaje na uzuri ili kuwaheshimu wa mama.
Yeah.
Wasihitaje na ubaya is like ina maana mama anafanya mtu anakuwa legelege au anakuwa yani anakuwa mtu hivyo tu, hawezi.
Yeah.
Hapana, si kweli. Wamama ni walezi bora sana na mama hututunza vizuri, hata baba hutunza vizuri tu.
Yeah.
Sio baba wote kwamba wanakuaga blanda. So mi nasema si kweli.
Okay.
Wewe ukitaka kuwa na umama ni wewe tu, kama ukiamua hivyo utakuwa hivyo. Lakini hata sasa kuna wale wanatoka kwa children's home hawajalelewa na baba wala mama, na hao watakuwa na nini sasa, ubibi ama kitu gani?
Yeah, sijui sasa. Ni zile tu nini vitu musikiaga hapa Kenya.
Kuna vitu vingine inabidi tuache, tusiwekelee jinsia fulani. Mama ni mlezi bora pia tena sana.
Yeah. Kwa sababu urafiki yetu ule uliona vile uliingia alikuwa shabiki sugu, shabiki sugu, anaitwa Rapcha.
Yeah, yes.
Rapcha alikuwa raised na mamake.
Okay.
So hii ni ile upumbavu tunasikiaga online, lakini unajua I think tukishinda tukiambia watu Rapcha Rapcha maybe wataona.
Yeah.
That's why vile nimeona pia wewe nikaona wacha ni bring up hii mambo.
Yeah.
Lakini kuna kitu pia mupendaga kuuliza watu ni wakati kuna shida kati ya mama na baba hivyo, yeah?
Yeah.
Mama akafariki 2000. 2000 bado haukuwa Mr. Nice, haukuwa umejulikana kama mziki.
Da, bado.
So 2008 baba ndiye alikutafuta after stardom ifike huko juu, ama nini ilifanya ndio mkapatana?
Unajua ilibidi shakuwa mtu mzima. Naambiwa babako, of course babangu alikuwa ni mtu amejiweza sana.
Oh, okay.
So ikabidi kuna zile tunasemaga ni kupewa baraka.
Yeah.
Kuna mambo ya tunaitaga mila nini, unajua. Akaniambia tu so hakuna kitu we, it's like una kila kitu kama tu baba yako sasa. Lakini ile kwenda tu kumtambua kama ni baba yako inaweza kukupa mileage kidogo.
Yeah.
Basi hivyo tu, sio kwamba kwanza una pesa, kama nyumba unazo, magari unazo, tena ni mapya kuliko yake. Yeye huenda alikuwa na ya zamani ya enzi hizo.
Yeah.
Unaona vitu kama hivyo. Wewe enda upate baraka ya mzazi kwa sababu yuko.
Yeah.
Si kwamba unaenda kuna kitu unaenda kuomba kwake.
Yeah.
So vitu kama hivyo. Unajua niko na uncles na nani. So hizo advices zikawa nyingi, lazima nifuate pia kwa sababu lazima nisikilize wakubwa. So tukaenda baraka zilizo za kupewa tukapewa. Basi maisha yakaendelea. Yeah.
Okay. Hiyo ni sawa 'cause ni vizuri tuki
Yeah. Kulikuwa hakuna namna ingine. Lazima tu ingekuwa hivyo anyway.
Yeah.
Na siwezi mchukia kwa sababu sikujua sana mambo mengi.
Yeah, katikati yao.
Yeah, sasa na pia naweza sema ni vitu nisingependa kuvijua.
Okay. Alafu pia kwa mziki nimekuwa nikisikia watu wanasema kuwa bongo flavor inakufa kwa sababu nyinyi kama wabongo ama wasanii wa bongo wameanza kuiga sana styles za nje. Wewe unachukuaje? Bongo flavor ile original inakufa ama ni mziki tu ndo unaendelea vile unaendelea?
Sina uhakika sana Lakini nadhani ile test ya zamani hata huko hakuna siku hizi. Yeah, kama imefifia sana. So tunaweza sema it's up to them wale ambao wako hapo saa hii kuangalia kama wanaiua au wanaiendeleza. Unaweza patana na wengine wakwambia hapana, ile imekuwa ni kwanza ilikuwa ya kizamani. Vitu kama hivyo, unaona?
Yeah.
Na sisi wa zamani tunasema kama mnaona basi ni ya kizamani, na sisi tumejiweka pembeni, nyewe leteni hiyo ya kisasa. So ni mashabiki sasa ndio wataamua. Yeah.
Okay. Alafu pia unajua tukiongea hivi na realize like tofauti za pia Kenya na Tanzania.
Yeah.
Vile unasema acha sisi tujiweke pembeni, sisi tunasemanga acha tujiweke kando.
Yeah. Okay.
Acha tujiweke kando. Alafu nini, kuna huyu pia mtu nashindaga nikisikia jina lake sana kwa nyinyi wa Tanzania, especially wasanii wale walifika levels high kabisa.
Yeah.
Kuna huyu alikuwa anaitwa Ruge.
Yeah.
Ruge uliwahi patana naye?
Yeah, Ruge tumewekwa naye sana, Ruge tumewekwa sana sana. Na amewekwa rafiki mzuri. Yeah.
Oh, okay.
Alikuwa na mkono wake kwenye industry, lakini shida naye alikuwa na watu wake. So if you don't want to work with him, wewe utasuffer tu. Yaani unaenda against sasa. Hiyo ilikuwa ni makosa pia alikuwa nayo.
Oh. Yeah.
Alikuwa na work na watu wake wale amewashika mkono. So lazima wewe uwe hapo. Kama hutaki hapo, utajipata tu kwa shida. Lakini naye naona ngumu sana kumzungumzia kwa sababu najua ni mtu alishatangulia.
Hapa ni Kenya bana. Kenya tunazungumzia mtu yoyote.
Kenya ni kupasua.
Yeah, Kenya tunaongea, unajua nini? Kitu moja ile mufurahia sana juu ya Waamerika, nikikukatiza kidogo, ni Waamerika wanasemaga ndio ukumbuke mtu vizuri unafaa kusema ukweli wake.
Yeah.
Sema uzuri wake na ubaya wake. Sisi kama Waafrika tunatakaga mtu akishafariki tuseme tu uzuri wake. Na naonaga hapo pia unakosea ule mtu heshima.
Yeah. Hapo tunakosea.
Cause hakuna mtu mzuri kwa kila mtu.
Yeah.
Wewe unajua saizi kuna mtu anajuaga Mr. Nice is not nice.
Yeah, kabisa naona hiyo ni shetani nyingine. Yeah, kweli.
The same way kuna watu wanajua mimi kama Mwafrika au mtu ni bure kabisa.
Sema Afrika hakuna kitu.
Naweza taka nikishatoka hapa kila mtu akuje.
Yeah.
Ule so wewe alikuwa msee mzuri, ule alikuwa, cause inamaanisha you lived a full life. Kama kila mtu anakupenda, wewe ni fake.
Yeah.
Unajua?
Yeah.
So nini, cause nishasikiaga hii mambo ati hata ilikuwa nini? Ilikuwa yeye ndiye alikuwa involved na Clouds. Cause nishaisikiaga kuna wasanii wale
Yeah, alikuwa ni tumuite sasa nani?
ni kama Godfather.
Ni
Alikuwa gatekeeper.
Hoja maisha hizo nyimbo zangu zisichezwe kabisa. Na alikuwa sasa na mikono mpaka hata kwa station zingine.
Akasema zisicheze.
And you know shida ilikuwa nini? Nilikataa kumpa albamu auze.
Oh, okay.
Hiyo tu. Mimi nikaamua kudili na Wahindi.
Because Muhindi alikuwa anatoa pesa.
Muhindi alikuwa anatoa. Muhindi ulikuwa unamfuata hata kama pesa bado ya nini, anakuambia alafu naambia sawa, si niende yadi. Vuruta gari huko afu wewe utamalizana nalo pole pole huko. So unajua vitu kama hivyo, unajua tu ni na sio kuwasifia sana Wahindi, lakini ni wafanyabiashara wana akili haraka sana ya ku make sure kwamba hawakuachilii na hawakufanyi ufeel uncomfortable.
Yeah.
Lazima wa make sure wewe uko sawa.
Yeah.
So sasa ulikuwa unajaribu kupima. Hapa kwa Ruge nitaenda kuunga mstari, kwa Muhindi sitaunga mstari. Niende wapi?
Kuunga mistari ni kufanya nini?
Yaani ile lazima utaenda kunyenyekea.
Oh, okay.
Nikaanza mara na nyimwa mashows, mara zile fiesta zikiandaliwa Mr. Nice jina haiko. Yaani, lakini sasa na mimi nikawa sasa nilikuwa giant kutosha pia, unajua pia pesa iko sasa kiburi. Hata msiponipa show kwani kutaendaje?
So sasa
Unaona vitu kama hivyo. So nikaanza kuchukua upande mwingine. Ndio maana nakwambia nilipoamua kwamba wacha nijiweke kando. Hakuna mtu alikuwa ananiambia, niliamua.
Oh.
So hapo nikawa nimeingia kwa hard time kidogo.
Oh, okay.
Sasa hata DJ anakuja anakuambia, bosi Ruge amesema, ai, hiyo nyimbo yako isiguswe.
Oh, okay. So ina vile
Sasa ukisikia huko, ukisikia, unajua imesambaa. Sana DJ si ni DJ ni wale wale tu.
kwa Sheng tunasemaga Ruge alikuwa mtiaji. Ruge alikuwa mrazi.
Na sio mimi, amepelekana na watu wengi.
Alafu kuna si wewe peke yako. Si
Umesikia stories za kina JD, mpaka mtu anaenda kwa station anasema msiwe cheza hata nyimbo yangu. Yaani msanii ameamua kujipeleka.
Vitu kama hizo wengi ni vile sitawaongelea wao, siku ukipata nao watajiongelelea wenyewe.
Mm.
So kuna shida ilipitia pia kwa mikono ya Ruge.
Mm. Mm. Okay.
Alifanya mambo mengine mengi akaanguka pia.
Mm.
Kwa sababu hamna vile utaniambia ati ili niweze kuendelea kuroll kwa hiyo game lazima niwe na wewe.
Mm. Mm. Umesema
Kwa hiyo ina maana hakuna mtu mwingine wa kufanya naye kazi.
mm.
Lazima umake sure umefanya kazi na Ruge ndio itokelezee.
Mm. Okay.
Sasa uone hiyo tayari ni kutaka kuletana kwenye uslave.
Mm. Lazima uunge umesema ni uunge mstari.
Sasa vitu kama hivyo. So sijawahi kuwa apart from kuwa rafiki sasa, because unajua naye ni ile chini ya maji, alikuwa ajionyeshaji.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini hajawahi kuwa ni mtu simjutii anyway, niongee in short hivyo.
Yeah.
Ni mtu simjutii.
Kujutia.
Sitakaa mahali wasanii wengine wamekaa wakisema tunajuta Ruge hayupo, mimi sijuti chochote.
Mm.
Siku yake ilifika, Mungu akamchukua, amlaze mahali pema, lakini sina cha kujutia kwake.
Mm. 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 Okay.
Hajawahi kunisaidia anyway.
Yaani nini Kiswahili inakuwaga ni lugha nzuri sana. Unajua sisi tunakuwa zile lugha kuya sikuya kwenda si tuko tu.
Simtambui.
Yeah, simtambui. Alafu kuna kitu imenifurahisha nayo sana vile umesema ati Ruge umesema kuna vile alileta nini pia ukakuwa na kiburi kama msanii.
Yeah.
Ukasema kama show iko
Lazima kama hakuna si lazima.
mm.
Sinaitwa Mr. Nice. Wakati naanza kuimba hakunijua Ruge.
Yeah.
Mbona hatake kuja kunimiliki after nimekuwa Mr. Nice?
Yeah.
Na tena alingoja wakati sasa ile mafagilia ndio yanatoka.
Mm.
Ananiambia itabidi tufanye biashara si yani kwa naitwa show kila siku.
Mm.
Naitwa show hata hakuna.
Mm.
Piga mahesabu ngaona sasa niachane na huyu mwindi nilianza naye from scratch.
Yeah. Mm.
Ai, haitaweza.
Mm.
Nikapeleka album Fagilia kwa mwindi wangu.
Mm.
Miezi mitatu ilikuwa imeuza CD 380,000.
Mm. Mm.
Sio mchezo, hiyo ni rekodi bro.
Yeah.
CDs 300,000.
Mm. Na tapes pia.
Ati tapes hatuhesabu sasa na ile ma VHS yale kumeenda kuenda.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Naitwa mashow wapi Zambia wapi. Kurudi ngakuta Ruge alichafua maneno mbaya sana.
Hiyo sasa inaonyesha clouds.
Alikuwa mpaka aongeleshani mpaka na nani? Na mwindi mwenyewe.
Mm.
Kila mwindi akimwambia bwana promote. Unajua mwindi alikuwa anaenda front mpaka kukupromotia nyimbo. Si ndio biashara ifanyike?
Post.
Unajua yeye sasa mwindi unajua yeye ana capital, yani ndio kazi iko hapo.
Mm. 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 Mm.
Sasa mwindi akuja ananiambia Ruge kishaziba. Akienda kwa hii nyingine anaambiwa Ruge kumeenda. Akaniambia wewe ng'ang'ana na mashows tu. Acha sana mimi pesa ninayo, nikasema huyu angeniwahi ile wakati sawa.
Mm. Mm.
Lakini wewe unaniwahi tayari nina pesa. Yaani naweza kukujibu.
Mm.
Wewe una akili nzuri kweli
Mm. Mm. Okay. So uliambiaga sa
wewe. So ikabidi tu nicheze sasa mimi sasa kasonge kasonge mwenyewe.
mm. Mm. Okay.
That's why unasikia mimi sikuwa hata na manager.
Mm.
Hakuna. Mimi nime manage everything myself.
Mm.
Mimi nikikwambia hakuna ni hakuna.
Mm.
Iko iko. Sasa kwambia enda ongea na fulani.
Mm. Yeah.
Iko nene.
Hapana.
Yeah. Na inafaa kuwa hivyo 'cause hata nini, asante sana 'cause unajua mi hata nilishtuka 'cause vile nilipata namba yako nikakupigia, alafu unanipigia naona, hey, Mr.
Yeah.
Nice anapiga, hakuna ati story mingi. Alafu pia vile nilikuwa nasema tunafundishana hii mambo la kia lugha, mi naweza kuambia sasa ingekuwa hapa Kenya ingekuwa Miliam wanafanya kile nafanya juu.
Yeah. Ndio.
Yeah. Ruge anaweza ishia iko nene. So hiyo sasa ndio hivyo ndio si uitumia.
Okay.
Inakuwaga iko nene. Yeah, so inakuwaga hivyo 'cause nilikuwa nasema kwani kutendaje.
Kwani iko nene.
Yeah, sisi ni iko nene.
Iko nene.
Okay.
Yeah, ufanyi hata nini but
Mtazipata polepole tu.
so Tanzania inamaanisha kulikuwa na literally kulikuwa na watu hapa Kenya tunaita gatekeepers.
Yeah.
Gatekeepers ilikuwa
Wamekuwa wengi sana. Unajua za mimi nimeweza kuongelea Ruge kwa sababu ni mtu moja kwa moja aliniumiza.
yeah.
You see, eh?
Mm.
Lakini sio huenda hakuwa yeye mwenyewe. Kuna wengine pia walikuwa wanampiga na yeye vita, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Unajua hawa ma distributors manini au ma giant hapo wako tu hata mpaka saa hii.
Yeah.
Ndio nasikia wanapiganisha huyu mara msanii huyu huyu, lakini kuna watu behind wana make hiyo, wana Hiyo kitu inafanyika.
Mm. Yeah.
Wao ni kama wana remote. So ni vitu viko. Sasa hata utakuja siku nyingine mwingine atakutajia mwingine hapa. Useme Nice alitaja hivi na wewe unakwambia na mimi ni hivi.
Oh.
So ni vitu vipo bro.
Lakini unajua sasa vile umeisema hivi sasa nimefanya nikaanza kuconnect vile uko unasema ni kama uko na feel upendo wa Tanzania, heshima ya Tanzania.
Yeah. Yeah, ilifika mahali bana.
Alafu najua ni kitu inaweza kuudhi, especially kama ni mtu unaheshimu, ni vile tu amfanyi biashara lakini nakuheshimu. Unajua inaweza fanyika pia.
Yeah.
Ile nakuheshimu lakini since nilianza na Ian, wacha tuendelee na Ian.
Ne na huyu tu. Sasa wewe tena inakuwa kwamba ni kwa nini usije kwangu?
Lakini sasa yeye anaona
Na hiyo ni kama unanilazimisha. Unaona kwa mfano zile mashow kubwa, mafestival makubwa, hiyo mafiesta ni wao walikuwa wanaandaa kina Ruge.
Yeah.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja ni brother wa director wa Klaus, huyu Joseph Kusaga. Sasa ana brother wake mkubwa alifariki last year. Huyu alikuwa rafiki yangu deadly. Alikuwa anaitwa Justin.
Yeah.
Huyu Justin kwa kupatana tukipata kinywaji yetu nini, hata akikutana na Ruge anamtusi hapo. Anamwambia we unaweza leta show unaacha Mr. Nice kwa show. Tunaenda kwenye show kubwa watu wanaulizia Mr. Nice yuko wapi na mnajifanya hamsikii. Nyewe bure kabisa. So nikaanza kuona kweli mimi sitakiwi. So niambie, unajua ukienda nayo sana mpaka wasanii wanaalikwa State House, lakini Mr. Nice yuko X. Kaona kwani ina maana sitaishi tena.
Najua.
Ndio nikaanza kufikiria na upande mwingine pia. Na hapa Kenya bado kuna pesa zangu. Si nizifuate tu huko, niende nikazifuate mtaa kwa mtaa. Mbona ni gombane, nitake kuleta ugomvi ambao huenda sitauweza. Ruge alikuwa ameshika industry yote kabisa kabisa. Ukiuliza mtu yote atakwambia yes. Hao wengine walikuja juzi juzi wakibishana naye.
Vile Si unajua hapa Kenya unajua Raila? Ule Mheshimiwa Raila baba.
Mheshimiwa baba. Yes, yeah.
So unasema Ruge vile unajua baba angesema nini? Ruge alikuwa ameshikilia ni wasanii makende, alikuwa ameshikilia.
Ati?
Yeah, baba utumie anapenda sana hiyo jina. Oh, Ruge alikuwa na nini? Okay. But sasa tunachiki kitu kimenifurahisha na wewe.
Yeah.
Umempatia maua yake, ukasema the good things that he did, na pia umeonyesha ubaya wake.
Yeah. Yeah.
Because hivyo ndio vizuri, ndio ifanye mtu bado yuko hai.
Yeah.
Kama yuko na hivyo anabadilisha mwenendo, inakuwa hakuna haja nifanye hivi. Mtu anaweza kataa kufanya kazi na mimi, lakini sijua ananikosea heshima, lakini jua na heshimu watu wamemfikisha pale amefika. Unaona?
Yeah, ni kweli.
So kuna hiyo. But sawa, but so unasema Kenya imekuwa sawa kabisa kwako?
Mimi niko sawa. Niko sawa, niko na amani. Niko sawa kabisa. Na hata mostly waga niwasiliana na embassy yangu kama unajua wao ni ndo familia yangu sasa.
Yeah.
Uko sawa, uko wanatambua niko hapa. Yeah, hiyo na kitu nashukuru. Na nimekuwa nikiwaambia hakuna tatizo lolote. Na ndio maana unasikia sijawahi kuwa na maneno na mtu hii Kenya. Tuko na amani kabisa. Nafurahia kwa Kenya.
Oh, okay.
Yes.
Okay. Na hizi nini festival ukiwaitwa za Tanzania utaenda? Tuseme umeitwa Wasafi ama uitwe ya Nandi. Kwa siku hizi naona mko na festivals mingi. Unaweza taka bado wakikuita unaweza enda?
Yeah, it will depend wataniongeleshaje. Naweza niende, naweza nikatae. Vile tu ile mood watanikuta nayo na kile kitu na kile kitu watakachoniongelesha.
Fedha.
Ndio kitafanya niende ama nisiende.
Unataka itafanya nitumie Kiswahili sanifu. Unasema fedha isikuwe ya fedheha. Fedheha ni nini?
Saa ingine unajua hata si fedha sana. Pia wanakuitaje, wanakuita kivipi?
Heshima.
Unajua mtu anaweza kuita kama amekukejeli.
Yeah.
Si ndio? Mtu anakuita is like
Anakufanyia favor.
kwamba huyu acha tumsaidie.
Ameisha.
Kumbe na mimi sihitaji msaada. Unaona mtu kama hivyo? So itategemea na yule muongeleshaji atakuja kuniongelesha na lugha gani. Yeah.
We ni mtu wa iko nini kabisa.
Yeah.
Eleza, tukusaidia, sihitaji. Ni vile Sihitaji usaidizi, iko nene.
Ikalena.
Iko nene. Unaiambia. Oh, okay,
Yeah.
Na kuna hii kwa
okay.
Ile kidogo napata hapa pia inanitosha tu.
mm.
Yeah.
Mm. Mm.
Yeah. Ni wanasema ni heri kidogo ya kila siku kuliko nyingi ya siku moja na
Mm.
Yeah.
iwe ni ya madharau. Yes. Yeah.
Na pia si unasema ulikuwa ushajipanga tayari juu ulikuwa unajua.
Mimi nimekuwa kitambo. Ndio nimesema kwenye mziki mimi hakuna kitu nadai kwenye mziki. Kitu najua ni mziki bado unanidai.
Yeah.
Mziki bado unanitafuta, lakini mimi siutafuti.
Mm.
Okay. Yeah, kwa uliza?
Mm. No, nilikuwa na maswali mawili.
Okay.
Ulikuwa unapenda sana kutumia Take Your Style. Na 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 ni Take Your Style.
Yeah.
Mimi siku understand hiyo ni Takeo.
Takeu. Yeah, yeah. Hiyo Ta for Tanzania, K for Kenya, U for Uganda style.
No.
Takeu style.
Oh. Okay. Tuko najua Tanzania, Kenya, Uganda. Okay.
Yes, Takeu style.
Yeah.
Eh.
Hiyo ndo ilikuwa maana halisi.
Okay.
Oh, okay.
Hiyo na mimi ndo founder wake, ndo owner wake. Na unajua by that time nikijaribu kubuni hiyo neno, hata East Africa, Burundi, Rwanda zilikuwa haziko.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni unaitambua Tanzania, Kenya, Uganda.
Mm. Mm.
Ndo nchi ambazo unajua ndo zimeanzisha East Africa.
Mm.
Yeah.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo nikazipa hiyo heshima.
Mm. Mm.
Alafu najua nini umesema.
So ni msanii peke yake tuseme ni Africa hata maybe ambaye amekuwa na style yake peke yake. Tena akaibrand kabisa Takeu style. Bongo Flava is not a Bongo Flava. Bongo Flava ni just a flavor hizo za kibongo.
Yeah.
Bongo is Tanzania tu.
Mm. Mm.
Lakini Takeu ni mali ya Mr.
Mm.
Nice.
Ah, na
Yeah.
Yeah.
ikatakikana pia.
Kila ni. Yeah.
Ndio maana huwezi sikia wanasema Mr. Nice anaimba kama. Hakuna. Mr. Nice anaimba kama Mr.
Kama Mr.
Nice.
Nice. Yeah.
Lakini wengi wanasema unaimba kama Mr. Nice. Ni kama Mr. Nice alivyokuwa anafanya. So wengi sana wana learn from me. Kitu ambacho unacho Mungu amenibariki.
Yeah.
So utaona tu Mr. Nice ni wa peke yake. Yeah.
Oh. Na nini, 'cause hii nini, pole nakurudisha hapa, but kuna kitu ulimention nikasahau kukuuliza.
Okay. Alright.
Ulitaja pia nani alikuwa, according to wewe pia Lady Jaydee alikuwa na shida na Ruge pia.
Amekuwa na shida mingi.
Oh, okay.
Nadhani amekuwa na shida.
Alafu
Ai, tena shida hii ilikuwa mbaya. Kwa shida mbaya kabisa, kabisa, kabisa.
Oh. Pia ni tu juu kuuza ngoma.
Ni mambo tu, mambo tu na biashara tu. Mambo tu na biashara ya muziki, sio kitu kingine.
Na sitaki uniambie the specific figure ile ulipata, but nataka tu nipatie range.
Yeah.
Range ya album moja ilikuwa pesa ngapi? Like mtu akipeleka album afu akuwe mkubwa kama wewe, mkubwa kama Lady Jaydee, ilikuwa between
500, 500, 300, 400, inategemea. Milioni.
hiyo milioni ya Tanzania. Okay. Damn, unasikia hiyo?
So tunaongelea kama kitambo hiyo.
Alafu hii ni kitambo kabisa. Hii ilikuwa huko, yeah, hiyo ni 25 million.
Kitambo ya mwaka 2000, 2005, 2006 na ngapi huko mpaka na 10.
Hiyo tukitumia dola, cause dola saizi ni kama ime double, unajua hivyo? So hiyo 25 million ya Kenya inamaanisha saizi ingekuwa 50 million. Wow, pesa mzuri.
Kulikuwa si kubaya sana.
Okay. No wonder watu walikuwa wanaleta chuki, cause mtu akipata album mzuri anatengeneza pesa mzuri sana.
Si anajua, anajua vile. Na unajua kwa mfano yangu ilikuwa imeuzwa sana Kenya. Sasa soko huku lilikuwa kubwa. Kienda Malawi, kienda wapi, soko ni kubwa. Sasa unajua hapo lazima hiyo shida naona pia lazima ingekuwa tu. So ni hivyo.
Okay. So hizo fiesta zote huko ifanya.
Nilifanya chache sana za kulazimishwa, zile za kulazimisha. Si nakwambia kuwa na huyo brother huyo, ndio anaambia huyu mtamuweka.
Okay.
Mtamuweka. So unaitwa moja, nyingine utaitwa, nyingine nini, wakati wasanii wengine wote wameenda zote za karibia nchi nzima.
Iko nene.
So ni pale tu kukishindikana sana. Au wakijua wanakuja kwa mfano Arusha ama Moshi, wanajua hiyo ni territory ya Mr. Nice hiyo, hamwezi mkosa. Hiyo italeta shida.
Wao ndio wanakuita.
Hapo wanajifanya siku hiyo wamekuwa marafiki wangu kwa hiyo dakika mbili tu. Baadaye nikaona pia hata bila hata hizo mimi sinaweza tu survive bwana.
Yeah, najua. Like alafu nilisikia something close to the same that after Wasafi ianze ngoma zote za au ziliacha kuchezwa Clouds. Ama hiyo.
Na ilikuwa hivyo. Sasa sielewi kama shida ilikuwa nini. Ni shida ambazo wanaweza zielezea wenyewe. Kwa kama nilivyokuambia mimi mambo na mambo za watu
But siasa ya Tanzania wewe.
Kila mtu ajiongelee zake
Sasa nyinyi, sisi tuko na siasa kwa siasa, nyinyi mko na siasa kwa mziki.
kwa mziki. Yeah.
Kwa sisi siasa ya hapa,
Ni ile wazimu.
siasa hapa ni mbaya hapa nini. Sasa ni kama siasa yenyu ya mziki. But asante sana, Mr. Nice, si tumefurahia sana.
Nashukuru.
Umetufundisha mengi kuhusu Tanzania.
Yeah.
Kwa si uangalia tu kutoka nje, najua.
Yeah.
Alafu mimi najua nini, najua sifai kumuita bibi, ni mchumba.
Yeah.
Mchumba wangu, mamake anatoka Tanzania.
Okay.
Yeah, so like nafaa kuita mama nani? Mi nafaa kumuita mama mkwe, mother in law.
Mama. Mama mkwe.
Yeah, mother mkwe anatoka Tanzania.
Mm.
So Tanzania ni pali.
Ni
So unakuwa mtoto wangu akikwambia Moshi.
Moshi.
Yeah, unacheki. So kuna hiyo, yeah, so nimefurahia sana.
Yeah.
Wewe ndio msanii wa kwanza wa Tanzania tumeongea naye.
Okay.
Asante sana.
Mimi nashukuru sana kuniita hapa, ni baraka na ni heshima kubwa. Naona siku yangu ilikuwa nzuri kwa sababu mbona hamkuita mwingine
Mm.
Yeah.
mkanikumbuka mimi, kwa sababu najua hiki kipindi kikubwa sana.
Yeah, asante.
Hata angekuwa yuko Tanzania mkimtaka najua mtamuita tu. Ni waombe pia wa Kenya wa ni support, wazidi kuwa na upendo na mimi na vile nawapenda, tupendane pia.
Yeah. Yeah.
Wale wa mashows tuitane, tupeane form, vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah. Nitashukuru sana. Mimi niko na napatikana anytime. Mimi uongee na mtu mwingine, ukibahatika kupata namba yangu utaongea na mimi direct, alafu mambo yaendelee.
Yeah.
Mm.
Yeah, tuache hii mambo ya manager.
Na mashow pia unapiga.
Yeah.
Yeah, mashow napiga.
Mm.
Yeah, sana sana sana.
Yeah, niliona hiyo show yako ya Rwanda, uliingia kwa stage watu vichwa viliruka. Watu walikuwa wamefurahi sana.
Yeah.
Yeah. So imekuwa ni episode 239, si ndio?
Episode 239.
Yeah. So kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Wow. Mm.
Tukimalizia 239 tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nini?
Yeah.